Hamisa Mobetto ameachia kijembe, ameachia dongo, ameachia bonge la jiwe kwenda kwa wale wote ambao wamekuwa wakijisikia vibaya kumuhusu yeye. Bana, wamekuwa wakimuonea wivu kwenye mahusiano yake, kwenye maisha yake na kadhalika. Unafahamu, si kwamba ni star kwamba hajui kinachoendelea ama hajui kama kuna watu ambao wanamfuatilia ama yani vile kwa namna moja ama nyingine kumchukia. Anaelewa kila kinachoendelea. Kwa hiyo usitegemee kwamba uta comment mbovu alafu eti salamu zisimfikie ama posti isimfikie. Kuna watu, kuna yale mafekero, kuna watu ambao unajua huu timu huu huwa unasaidiaga sana sometimes. Yaani unaweza ukajiuliza kwamba huyu hiki kitu amekipatia wapi wakati sikukizungumza hadharani, lakini kuna watu ambao wapo karibu naye wanamfikishia kila kitu. And of course si lazima wamfikishie katika hali ya usiri, bali kuna vitu vingine vinafanyika tu open. Kwa namna moja ama nyingine unaona kabisa. Kwa mfano mahusiano ya Hamisa Mobetto, kuna watu kabisa, kuna namna fulani via Hamisa Mobetto anavyo yaran mahusiano yake na bila kutuonyesha huyu ambaye anadate naye, lakini tunamuona namna ambavyo anamspoil, namna ambavyo anamsponsor, namna ambavyo kuna mingi sana ambayo anayafanya kwa ajili yake. Unakuta kabisa kwamba yani mpaka mwenyewe unajifikiria kwamba mbona mimi sipendwi, mbona mimi kama sipo kwenye mahusiano, wenzangu yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi, ila mimi sijui nahusiana na nini. Yani hivyo vitu ni lazima tutavifikiria kutokana na kwamba the way anavyoishi yule na mwenzie na wewe ni tofauti. Lakini nikutie tu moyo kwamba usijifananishe na mtu yoyote. Kwako pia kuna unique, yani kuna vitu ambavyo ukikaa wewe na mpenzi wako ama kuna vitu ambavyo anavyokufanyia mpenzi wako ni tofauti na anavyofanyiwa mtu mwingine. Kwa hiyo ni kila mmoja na namna ambavyo ameumbwa, tumetofautiana. Kwa hiki kitu wanawake wengi sana, tena ni wanawake especially, wanaume ni wachache, wamekuwa na wivu sana juu ya Hamisa Mobetto. Sasa Hamisa ameona mwezi huu wa tatu aanze na kijembe hiki hapa ambacho ni wazi kabisa, yani wazi kabisa, wala hakwenda ile, kwa sababu kuna wengine wanapita zile njia chochoro chochoro, yani mpaka kujua kapita huku kweli kamfuata nani inakuwa ni ngumu, lakini yeye ameweza kabisa kuweka jiwe hapo. Kama ni wewe basi ndio lako hilo, kama sio wewe basi likupite, ila kama ndio wewe likufikie popote pale ulipo. Hamisa katika harakati za kushare posti zake mpya, mwanadada huyu, mwanamitindo huyu, mlimbwende huyu ameweza kuweka slide kama tatu hivi, mbili zinamuonyesha yeye pamoja na picha zake, mimi ni muonekano yeye wake yeye, picha zake mpya, lakini slide ya mwisho ndo kuna kijembe hapo ambacho amekiachia. Ambacho amekiachia kwenda kwa mahaters ama wale watu ambao wana wivu na mahusiano yake, wana wivu na bebe wake, wana wivu na Rick Ross pengine hapa tunayemzungumzia, licha ya kwamba yeye Hamisa Mobetto mwenyewe yani hataki kutuweka wazi, lakini mwenyewe tu Rick Ross namna ambavyo namna ambavyo hata akimpostigi Hamisa au Hamisa kuna kipindi anajiachia kabisa, ama Hamisa, amini Rick Ross akicomment kwa Hamisa Mobetto pale, unaona namna ambavyo Hamisa ile replying yake. Of course Hamisa pengine amepitia mengi sana. Unafahamu, unaambiwa past si ya kuiacha, bali kuna vitu ambavyo unatakiwa uendelee kuviishi kutokana na past ili uweze kujifunza. Na ndio maana tumemwona hata sasa hivi binti Paula, kwake maisha yake ya mahusiano ya sasa yamekuwa ni ya tofauti na ya ule muda. Sababu anajua kabisa ile ilikuwa ni mihemko, pengine ni ile foolish age, alikuwa kwenye umri ambao ndio maana alikuwa anafanya yale, lakini kuexpose mahusiano zaidi kwa mastaa inakuwa ni kitu ambacho si kizuri, ama sio tu kwa mastaa, hata wewe mwenyewe tu, yani mtu mwingine tu, yani kuexpose si kitu kizuri, kwa sababu huwezi kujua mtu anakuwazia nini. Alafu ndo vile yani watu bado tupo safarini. Ile kitendo cha kuposti leo hii alafu mwezi mwingine ukamposti huyu mwingine, anaweza akakufikiria wewe vibaya, lakini ukimute mpaka pale utakapompata yule kabisa, bana, mwandani wako wa kufa na kuzikana kwa maana ya ndoa, basi hapo wewe utajiachia karibia kila siku, kwa sababu ndo huyo huyo hatobadilika. Lakini kwenye mahusiano mama utatupostia wengi tu, yani utatupostia wengi kila baada ya miezi mitatu, kila baada ya miezi sita, kila mwaka utabadilisha. Sikuombei hayo, natamani ukimpata mwanaume basi ndio iwe forever and ever. Hamisa anasema kwamba watu bwana, upendo wewe wanune wao. Yani upendo wewe wao wanune. Ina maana kuna watu tayari Hamisa akishapata taarifa zao kwamba watu wanakereketwa. Yani upendo anaopewa yeye na bebe wake, mapenzi mubashara anayopewa na bebe wake, kuna watu ambao yanawaumiza, kuna watu ambao yanawakera, kuna watu ambao yani hawatulii huko walipo, unaelewa. Kwa hiyo kuna namna fulani wanakuwa wanateseka kweli kweli na mioyo yao. Kwa hiyo ametoa kama kijembe hivi na kucheka na kuwakejeli kwa dhihaka ama dharau, kwa maana ya kwamba watu bwana, Yani upendwe wewe, wao wananuna. Ni kama vile niletewe mimi zawadi alafu unune wewe. Of course wivu, huo ni wivu, mtu anakuonea wivu. Sasa sijui ni wivu wa nini, maana kuna wivu mwingine wa kimaendeleo. Kama unatamani na wewe uwe na mtu kama yule, haumfanyi ubaya wowote ule. Yani unapenda tu na wewe uwe na mtu kama wa Hamisa Mobetto kwa sababu anampenda, anampa vizawadi, anafanya nini. Kuna watu tu yani wanapenda hivyo, lakini kuna wengine wivu ule ambao lazima watakuendea kwa bibi, yani lazima watakufanyia matunguli. Kwa sijua yeye Hamisa amewazungumzia watu gani, lakini anasema yani watu bana, upendwe wewe alafu wanune wao. Ya nini? Ya nini? Nipendwe mimi unune wewe, alafu akacheka sana. Of course hii ni meme tu ambayo ameiposti, lakini siku zote mtu hawezi kuposti kitu bila kuwa na sababu nacho. Na ni kweli mahusiano ya Hamisa Mobetto anawaumiza watu wengi sana. Anaumiza watu wengi kwa sababu zawadi kila siku, mtu kupewa Range Rover kwenye Valentine tumeona namna ambavyo amepewa zawadi, tumeona namna ambavyo anavyomzungumzia boyfriend wake kwa mambo mazuri mazuri. Kwa hiyo mwenyewe unaona kabisa ni vitu ambavyo aha, kweli kabisa kuna vitu vya kipekee mpaka mwenyewe roho inakuuma ukiangalia mahusiano yako. Lakini ukiachana na hilo, kwenye hii posti ambayo Hamisa ameweza kuposti na muonekano wake mpya, mapicha mpya, nimekwambia huo ujumbe ni wa slide ya mwisho. Siku hizi watu wapo hivyo. Yaani wanaposti picha alafu utakuta na meme kwenye slide ya mwisho. Vingine vichekesho, vingine ni nini. Lakini ukija kwa upande wa hii posti, wengi wamecomment hapa, kama huyu hapa anasema last slide alafu first and second slide. Huyu anasema keeping up with Mobetto. Mwingine alicomment hapa akasema na wanatutesa sana, binti mgongo hauna maguruguru kabisa. Mwingine akasema we dada mzuri. Mwingine akacomment hapa. Yes, mwingine akacomment. Yaani wengi sana wamesifia muonekano wake. Wanasema wivu tu mama, endelea kula miti. Anamwambia kwamba Hamisa, yani wao wote ni wivu. Hao wote ambao wanakuletea hayo mambo ya ajabu ajabu kwamba yani upendo wako wewe afu wanaona wao ni wivu tu huo, hakuna chochote kile. Kwa hiyo achana nao. Ehe, achana nao. Iko hivyo jamani. Hamisa Mobetto anatuambia haina haja ya yeye kupendwa alafu wewe unune. Yani ya nini? Ya kazi gani? Hebu achilia neno moja hapo kwa Hamisa Mobetto juu ya mahusiano yake. Pengine hata wewe unayenisikiliza unaumizwa kweli kweli na hii hali. Ehe, lakini ndo hivyo. Kwa nini? Kwa Hamisa ni kama amekushusha hivi kwa namna moja ama nyingine. Achilia comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph, nikutakia wakati mwema.